Ibrahim Guyo ametoa wito kwa Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua kusuluhisha tofauti zake kati yao kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Akizungumza katika kanisa la Full Gospel Ministries of Kenya huko Milimani, Isiolo, ambapo aliongoza hafla ya mchango wa fedha za kusaidia katika ujenzi wa kanisa. Gavana Guyo amebainisha kuwa mzozo kati ya viongozi hawa wawili utaleta mgawanyiko katika taifa na kutatiza ajenda ya maendeleo ya utawala wa Kenya Kwanza.
Jukumu ya mapastors, masheikhs ni kuongoza watu kwa njia ambayo Mungu anafanya nini? Anataka. Na pia kuombea viongozi ili waweze kufanyia wananchi kazi na wafanye huduma yao kwa njia ambayo Mungu anafanya nini? Inamfurahisha Mungu. So mimi najua huko juu iko shida kidogo, na mimi ningependa kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto pamoja na naibu yake Rigathi Gachagua, hii kiti walipata katika hali ngumu sana, walipitia changamoto mingi sana, wakaombewa Mungu na Wakenya. Sasa wamepata viti, wamekalia viti, wasiturudishe kwa ile mambo ilikuwa inafanywa na ile serikali ingine, kwa sababu wakianza kupigana wata lose focus katika huduma ya wananchi, wananchi wakose huduma, alafu miaka 5 ifaa hivi iishi. God gave them opportunity to serve this country. Itakuwa ni vibaya na kiburi kukosea Mwenyezi Mungu ambaye aliwapatia nafasi katika hali ngumu sana, ambaye hawangepata nini fursa ya kuongoza nini hii nchi kama si uwezo wa nani? Ya Mungu. Sasa warudi kwa ile tabia ambaye ilikuwa inafanywa kitambo. Wakenya hawataki kuona biashara kama hiyo tena.
Na kwenye kisa cha kusikitisha, wakazi wa soko la Melon katika wadi ya Chesikaki eneo bunge